Watu wasibomolewe manyumba kiholela, hiyo ni haki, lakini pia tusilete siasa duni za ukabila. Hizo siasa, wewe unaoleta hizo siasa ndizo zilikuporomosha kutoka mamlaka kuu kama kiongozi wa Kenya ikakupeleka kijijini. Ndio sasa kazi yako ni kunena kwa mazishi, unangojea nani akufe unene maneno machafu. Hata wakati ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno aliaga dunia, ulisikia mtu kwa mkutano wa kisiasa akinena maneno machafu kabla ya familia? Mambo ya aibu, aibu, aibu. Na unajua Mheshimiwa Spika, kuna watu huzaliwa akiwa watukutu. Utukutu uko ndani yako, alafu unaingiza na ukabila, unaongezea chuki, unakuwa mweusi zaidi na unakuwa na roho chafu. Tuache siasa duni, tuache kuchochea Wakenya kwa misingi ya kikabila. Mheshimiwa Mwago amekuja amenena mambo yake hapa ambayo ni mambo muhimu ya mafuriko. Tusiangalie mambo ya mafuriko kwa misingi ya kikabila, tuangalie mambo ya mafuriko ya kuwa mji wa Nairobi unafaa kuwa mji. Tusifanye siasa na maafa ya Wakenya. Tusifanye siasa na mambo ambayo ni ya maisha. Na mimi nimesema mimi nimezaliwa Mkikuyu, na Mkikuyu ni Mkenya kama Mkenya mwingine yeyote, lakini ni lazima tuwe watu ambao tunatii sheria. Sisi tunaishi hapa, tunaketi hapa kila siku tukiunda sheria. Zile sheria tunaunda